Wasahlan, mwanafunzi wa gredi ya 6, karibu katika shughuli za Kiswahili. Shughuli hizi za leo ningependa kuwaeleza ama kuwafunza namna ya kuandika insha ya masimulizi. Kumbuka katika gredi ya 5 tuliweza kujifunza namna ya kuandika insha ya masimulizi. Insha ya masimulizi ni insha ipi? Insha ya masimulizi ni insha ipi? Insha hii ni insha ambayo hutoa habari. Inatoa habari kuhusu jinsi kisa au tukio fulani lilifanyika. Insha hii hutoa habari jinsi kisa au tukio fulani lilifanyika. Insha ya maelezo ni insha ambayo inatuelezea habari jinsi kisa au tukio fulani liliweza kufanyika. Basi leo hii ningependa tujifunze vidokezo vya insha ya masimulizi. Insha ya masimulizi ambayo ni insha ya kuanza. Kwani insha hii imeanzishwa kisha unapaswa kufanya nini? Kuikamilisha. Unaendeleza insha ambayo tayari imeanzishwa. Kumbuka insha ambayo imeanzishwa huwa haina kichwa. Basi ni jukumu lako wewe utafute kichwa ambacho utaipa insha yako. Basi mfano wa insha ambayo ni ya kuanza ni hivi. Tulikuwa mfano wa insha. Mfano wa insha ya kuanza. Insha ambayo ni ya kuanza. Mfano, tulikuwa tumeingoja siku hiyo, kwani imeanza hivi. Tulikuwa tumeingoja siku hiyo ya michezo. Tulikuwa tumeingoja siku hiyo ya michezo kwa hamu. Wachezaji wote walipofika uwanjani, naam, insha hii ni insha ambayo ya kwanza, kwani itakubidi uweze kuendeleza. Tulikuwa tumeingoja siku hiyo ya michezo kwa hamu. Wachezaji wote walipofika uwanjani, basi itabidi ueleze kilicho au tukio ambalo lilifanyika baada ya wachezaji kufika uwanjani. Kwa hivyo utaendeleza insha hii kwa maswali yafuatayo. Maswali ambayo naenda kukupa yatakueleza ama yatakusaidia namna au jinsi ya kuendeleza na kuikamilisha insha hii ambayo ni insha ya masimulizi. Kwa hivyo ile insha ambayo ni ya kwanza nimeweza kusomea hapo awali. Tulikuwa tumeingojea siku hiyo ya michezo kwa hamu. Wachezaji wote walipofika uwanjani. Basi haya maswali yataweza kusaidia kuendeleza insha yako. Swali la kwanza ambalo utajiuliza, pia waweza kunakili, ni nini kilichofanyika wachezaji walipofika uwanjani? Endeleza pale kwa kueleza tukio ambalo lilifanyika baada tu ya wachezaji kufika uwanjani. Hilo ni swali la kwanza ambalo utajiuliza. Swali la pili ni timu gani zilishiriki? Ni timu gani zilishiriki katika mchezo huo?
Lazima upate majina ya timu ambazo zilishiriki na uendeleze katika insha yako. Swali la tatu, mchezo ulianza vipi? Kwani walipofika kwenye uwanja, utaeleza zilikuwa timu zipi na mchezo huo ulianza vipi? Kwani ulikuwa mchezo upi? Kama ni mchezo wa kandanda, mchezo huo ulianza vipi? Swali la nne, wachezaji walipofika walikuwa kina nani? Wachezaji wale walikuwa ni kina nani? Utaweza kutambua wachezaji ambao walikuwa ama walishiriki katika mchezo huo. Swali lingine, mchezo ulichezwa vipi? Mchezo huo ulichezwa vipi? Mchezo ulichezwa kwa njia gani? Eleza pale katika aya nyingine ambayo utaweza kutoa hoja zako namna au jinsi mchezo huo ulichezwa. Kisha kuna swali la sita ambalo pia utajiuliza na uendeleze insha yako. Ni nini kilichofurahisha zaidi katika mchezo huo? Kumbuka mchezo ulikuwa wa kufana. Ni nini ambacho kiliweza kukufurahisha zaidi katika mchezo huo? Swali la mwisho, matokeo yalikuwa gani? Matokeo hayo yalikuwa vipi? Kwani timu ambayo ilishinda ama ambayo ilishindwa, ilishindwa vipi ama ilishinda kwa bao ngapi kama ni mchezo wa soka? Basi maswali haya yatakusaidia uweze kueleza. Kumbuka, insha ya masimulizi ni insha ambayo unatoa habari ama tukio kuhusu kitu fulani. Basi nimekupa mfano wa insha ambayo ni ya kwanza. Usisahau kwamba insha lazima iwe na kichwa. Basi baada ya kuandika insha yako, andika anwani, kwani kichwa cha insha yako. Kumbuka kuandika anwani kwa herufi kubwa na upige mstari. Vilevile zingatia hati nadhifu. Tumia hati ambayo ni safi ili mtu ambaye anasoma insha yako aweze kuisoma bila wasiwasi. Kumbuka kutumia mbinu za lugha. Tumia mbinu za lugha ama fani za lugha, kwa mfano methali, tanakali za sauti, tashbihi na kadhalika. Kwani unapotumia hivyo insha yako inakuwa ni ambayo inavutia. Kumbuka kuakifisha insha yako, kwani akifisha kwa kutumia herufi kubwa ambapo inastahili mwanzo wa sentensi, au unapotaja jina la mtu ama watu, tumia herufi kubwa. Weka alama ya kikomo. Weka alama ya kikomo unapofika mwisho wa sentensi yako. Basi huo ndio mwisho wa somo hili leo letu la Kiswahili ambalo tumeweza kuzingatia namna ama jinsi ya kujieleza katika insha ya masimulizi.